Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, Senator coming 2027 Siaya County. Mr. Speaker, mimi naitwa nani? Oria Tibim. Na Mr. Speaker, mimi I think mimi nilishasema result yangu yenye nilishajua. Na mimi chenye nataka kuambia Wakenya ni hivi. Tungoje Raila atoke Addis Ababa, Raila tuambie chenye imefanyika ni kwa nini ame withdraw. Kwa nini amewachana na kiti ya AUC? Kwa nini amewachana na race? Usiku mimi nitakosana naye vibaya sana. Mr. Speaker, mimi Kenya inaniuma sana Mr. Speaker. Wakina Gladys Wanga, wakina Kasmuel, wakina hao wabunge wameenda huku, walienda kufanya nini? Wanaharibu resources za Kenya kuenda kufanya vitu useless, nonsense and megalomania huko Addis Ababa. Munatumia pesa ya Wakenya vibaya, kumbafu nini? Na ningependa kusema hivi, nataka kuambia hawa viongozi wenye walienda Addis Ababa, niliwaambia jana, kama Raila Amolo Odinga hajashinda na Ruto pia, kama Raila hajashinda, msikuja hapa Kenya. Wakina Karen Nyamu kazi yao ni kurembesha matako huko, Mr. Speaker. Sisi wa Kenya tuko na hasira sana. Hakuna venye Ruto anatumia pesa mingi kuenda Addis Ababa na kulipia wanabunge ati ma restaurant. Ma restaurant za nini? Na sisi tunaumia. Nataka kuambia Raila hivi. Ndio hii Ruto ameuza AU. Ruto ndiye ameuza, Mr. Speaker. Ruto ndiye ameuza Raila Amolo Odinga. Kama Ruto alijua Raila haendi kushindana na hii kitu, Ruto could not invest on that thing, Mr. Speaker. Therefore, tunaambia William Samoei Ruto, venye umesha waste pesa ya Kenya kwenda kufanya ujinga AU, sisi tunakuongoja hapa utupe pesa yetu. Tunataka kuhama Kenya. Mimi sikai Kenya. Nataka kutoka Kenya niende nisherekee, Mr. Speaker. Kwa sababu Ruto anatupima sana. Ruto anatupima. Hakuna venye Ruto anatuambia atafanya Raila shinde. Na nilikuwa naona Rigathi Gachagua akicheka. Nataka kuambia Wakikuyu. Hii nataka kuambia Wakikuyu. Hii hapa tu sasa watu watakosana kabisa. Watu watakosana. Kama nyinyi Wakikuyu mutakaa kwa kona fulani munasema eti kama sio mtu wenyu na then hakuna mtu mwingine, hapo watu watakosana vibaya. Sisi baka wa Kenya baka tukue kitu kimoja, lakini kama munaonanga eti kama sio nyinyi hakuna watu wengine, hiyo hapo hatutaenda hiyo direction. So mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, you have misused the resources of Kenya, therefore come here in Kenya and tell us where is our money. Lazima utuambie pesa yetu iko wapi. Na Raila Amolo Odinga, wewe pia sikuachi, sikuachi. Raila, rudi Kenya tumalizane na wewe pia. Kama ulijua hii kitu hautapata, ungeachana nayo, ungeachana nayo. Mr. Speaker, mtu akikuja hapa, namalizia tu Mr. Speaker, mtu akikujia hapa, tafadhali angalia tu venye unaongea, usianze kuambia Raila ni failure, Raila nini nini. Raila ndio ameleta democracy, Raila ameleta hinjo communications yenye unaweza sanyana pamoja na mnaongea. Raila ameleta multi-party na party. So hizo ni vitu tunaweza kumbuka nao Raila Amolo Odinga. But mimi mahali tuwezi tutaendana na Raila Amolo Odinga. Akirudi Kenya kuanza kubeba beba watu wa mkono, hapo na tutakosana na Raila Amolo Odinga. Akuje Kenya this time round atuwache sisi mavijana tuchukue nafasi, sisi mavijana tuende kwa hizo viti. Sio Raila Amolo Odinga anabeba mkono kama mkono ya mto huyu kumbafu anaita Sakaja huyu. Mtu afanyi kazi. Raila anambeba mkono. Then anaona eti kama ako na Raila anaweza kushinda. My friend, nataka kukwambia hivi. Kama umejua wewe ni mbunge na hujafanya kazi na unaleta matako yako kukampeni, tutadili na wewe vibaya sana. Mukileta ujinga this time round 2027, we will deal with you mercilessly, ruthlessly, fuckically. Thank you, Mr. Speaker.